Popote ulipo, karibu sana ndani ya Star Africa TV ambayo kila siku tunasema ni burudani tosha. Karibu sana ndani ya segment nyingine ya Gumzo Pevu, kipindi ambacho kinainua vipaji, kipindi ambacho kinakuelezea maisha ya watu. Hii katika Gumzo Pevu nitakuwa na group moja kali sana ya acting inajiita Crazy Mikosi Comedy. Kwa hivyo kama wewe ni mtu unapenda kuchekeshwa, mtu unapenda drama drama, kaa mkao wa kula, inaenda kuwa moto zaidi. Kusema nasi ni rahisi sana, pale kwenye Facebook ni Star Africa TV, kwenye Twitter ni Star Africa TV 3 na kwenye Instagram ni Star Africa TV. Ama unifuatilizie katika ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Brian Arani 254. Namba zetu za simu ni 0732 820 586. Right after the break nitakuwa nikirudi na Crazy Mikosi Comedy. Usiondoke, usiende mbali. Karibu tena ndani ya Star Africa TV. Nilivyokuahidi, leo hii nitakuwa na wana Crazy Mikosi Comedy na wako hapa ndani. Karibuni sana.
Thank you, asante.
Sijui tuanze na mwanaume ama ladies first.
Acha tu leo aanze.
Leo tuharibu hiyo nini.
Eh.
Karibu sana, maybe ujiintroduce kwa watazamaji wetu.
Okay, nashukuru sana Bwana Brian kwa kufika mahali hapa. Kwanza kabisa kwa majina naitwa Obila Collins.
Obila Collins.
Yeah, kutoka Crazy Mikosi Comedy.
Wow.
Yeah.
Na mwanadada hapa waitwa nani?
Mi kwa majina kamili ni Mteo Balin Lukalishi.
Ati mte?
Mteo Balin Lukalishi. Yeah, na mimi natoka Crazy Mikosi Comedy. #MamaBoy, #Biria.
Mama Boy. Kwa hivyo unachezaga role za kimama mama hivi.
Yeah. Yeah, Mama Boy na ndio huyu Baba Boy umemuona.
Na nikikuangalia hivi unakaa mama sumbua.
Yeah. Ah, mimi lazima tu tusumbue, unaona?
Unakaa mtu kusumbua sana.
Eh.
Wow. Na najua Crazy Mikosi ni timu kubwa kabisa. Nataka kujua nani alianzisha, alikuwa na hii idea ya kuanzisha Crazy Mikosi Comedy.
Yeah. So Crazy Mikosi Comedy ilianza na watu watatu. Unapoangalia jina Mikosi, hiyo ni jina ya watu watatu. Tunaye Mike ambaye anasimamia mi, alafu Kolo ambao ndio sasa mimi naitwa Collins, Obila Collins, alafu Stanley.
Oh.
So ilikuja na idea ya watu watatu.
Kwa hivyo sio Mikosi ile yenye najua hiyo jina.
Si hiyo Mikosi ile ya Misfortune ya ni Mikosi yani ya jina yetu sasa.
Wow. Kwa hivyo mlianza mkiwa watu watatu.
Yeah. Ndio.
Muda gani sasa?
Sasa hivi tumekaa miezi 2.
Miezi miwili.
Ndio.
Ai, kwa hivyo bado nyinyi ni wachanga kwenye hii industry.
Bado ni wachanga lakini kimpango si ni wakubwa zaidi.
Wakubwa. Kazi mnapiga kupiga.
Kazi tunapiga kupiga. Naam.
Sasa vile mlikuwa na hiyo idea, mlikuwa na kamera mkajiita mkutano mkaamua kufanya show ama ilianzaje?
Okay, tulipoanza kuact hatukuwa na kamera. Tuliagiana na wanafunzi, kwa maana wengi wao ni wanafunzi bado wako shule. So tuliweza kuongea na wanafunzi kiasi, kuja pamoja tukasema tutatumia kile chombo ambacho tuko nacho, na tukaanza na simu, na zingine tukatumia kamera kwingine, na zingine simu. Naam, hatukuwa na kamera.
Wow. Mama Boy, wacha nikuite tu Mama Boy, nisikuite Mteu.
Yeah. Okay, yeah. Poa.
Ulijipataje katika Crazy Comedy?
Okay, so hii comedy as in it started, it was wakati yenye corona ilianza. So most of us ni ma students, but si wote. Si most of us ni ma students. So venye walianzisha, actually I was the first lady to join them.
Wow.
Yeah, I just love comedy juu by the way inani nice too. As in na feel tu like unajua kujibamba, unaona? So I was like venye wali invite I really appreciated it na nikakubali. Juu it's like their aim or mission ni kufikia wale wenye wako na talent huko out. Yeah, so that we showcase, unaona? You won't just be there kama uko na talent na unaona au ionyeshe, yeah.
Sasa Obi, ulikuwa ukienda kwa shule ama ulitafuta marafiki zako wenye wanajua kuact?
Okay, si kuwatafuta kwa shule, hii Crazy Mikosi wengi wao wanafunzi wao wengi, mimi wakati nilipokuwa high school nilikuwa organization inaitwa Nairobi Big Picture.
Nairobi Pictures.
Yeah, so hiyo organization ina grow watu talent na pia inafunza kuna growth mindset. So mimi niko kwa hiyo organization na tulikuwa pamoja na wanafunzi huko. So nikaona wanafunzi wako huko wako na talent, nikaona badala mimi kukaa na hiyo talent, nikawachukua nikawaongelesha wakakubaliana na mimi.
Wow.
Naam.
Na Mteu, wewe ulikuwa unatigi hapo awali ama ilikuja tu kama kibahati mzuri ama kama accident hivi?
Okay, I can't really say that me wanna act, but what I can say is that mi napenda kuimba. I love singing most of the time, but mimi tu comedy na kuact huwa tu inanibamba. I'm always like, hey, nitaifikia hapo. Yeah, so mimi naweza nikasema hivi, as in I will tell people out there, like, as in you don't have to be great ndio uanze, unaona? Unaweza ukaanzia tu mahali penye uko, kwa sababu hadi sisi tuko na 2 months kwa hii industry. Na si ati lazima tukuwe na kamera sijui nini, no. Just start with what you have. Yeah.
Sahii kuna simu zenye huwa ina record video.
Kabisa.
Sahii tuko na platform ya YouTube.
Si ndio?
Yeah.
Wow. Na Obi, hukufikiria maybe hauna fedha za kuanzisha group, ukiita watu watakuitisha, watakuuliza kama utaweza kuwalipa?
Okay, tulipoanzisha hii comedy ilikuwa watu watatu. Maana tulisema tuko tu watu watatu peke yetu. Lakini tukaona kuna another point, lazima mko watu wengi. Kama hiyo Crazy Tenant hiyo ya plot, tumefanya ya plot hiyo. Mimi nataka watu wengi wa plot. So tuko na watatu, haita make sense. Wakienda kutafuta mtu utamlipa. So tukasema ule ambaye ako interested na atafuata masharti yetu tutamkaribisha. Na masharti yetu, kitu ya kwanza, hatulipi mtu, hatumpatii fare ya kuja kwa zoezi, hatumpei chakula, kwa sababu hatuna fedha.
Ni kujitolea.
Yeah.
Jitolea, kama unajua uko na talanta lazima ujitume. Haujui nani anayekuona huko nje, haujui kabisa. Kwa hivyo timu yangu niko na watu 18 na wote wamekubaliana na mimi, wamenijoin na hawatarajii fedha saa hizi.
Wow.
Wamejua ndo tumeanza.
Sasa hii mnataka kujijenga, kujibrand, at least mkue your brand.
Yeah.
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 Wow. Na unajua kwa kila movie, kila acting kunahitajika watu mbalimbali, kuna cameraman, script writer, watu wa kuwavalisha.
Yeah.
Nyinyi mko na watu wako kama kwa group?
Ai, lazima tu tuko nao. Tuko na Moses Kinuthia, wherever you are, Mose. That is our director mwenye huwa anatu direct na plus anatu shoot video. Yeah, he's really fantastic. Umeona hadi video zetu venye ziko? Yeye ndo director na bado yeye ndo ana shoot video. Tuko na Liz, Liz, wherever you are, nimekuhata sana. She's actually our makeup artist and huwa anatufanyia makeup. Yeah, and then acha the rest ya malizie.
Oh. So kwa script hapo sasa hivi Mungu ametubariki last week tumepata dem moja ambaye ni script writer, lakini before to join mimi nilikuwa naandika.
Unaandika.
Naam.
Na wewe ni mwandishi ama ulikuwa tu unaandika tu, unaona mambo alafu unaandika?
Okay, hapo kwa uandishi ninasema mimi napenda uandishi sana. Manake nikiwa high school nilikuwa napenda lugha ya fasihi Kiswahili sana sana sana. Kuandika hizo insha, nilikuwa nakuja up na a good story ambao shule mzima wangesoma. Kwa hivyo nilipoanza kuact nikaona kumbe naweza apply hiyo skill bado kuandika script bado. Najifanya kama naandika insha, kumbe ni script naandika.
Ni script.
Yeah.
Naam.
Wow. Na maneno na umesha shoot video, kuna editing.
Yeah.
Kuna mtu wa kuedit?
Yeah.
Baidha yako ni anaitwa Mike. Actually he's actually a fantastic video editor. Ako tu poa sana. Yeah, actually na yeye Miss Today bado hajajua sana, but ukiwatch hizo video umeona tu venye ame edit. They are so much fantastic. Yeah, big up to you, Mike.
Wow, kwa hivyo tuseme Crazy Mikosi Comedy ni kikosi ambayo iko complete, iko na kila kitu.
Yeah, it's yeah.
Yeah, it's complete with talented people, different talented.
Wow.
Yeah.
Na pia niliona kama mtoto kachanga sana anaitwa Zawadi.
Yes.
Naitwa Zawadi.
Ehe, huyo mlimtoa wapi?
Zawadi, kuna script moja tulishutia daktari. Kama uliona hiyo, kama umeona hiyo daktari, tulienda upande wa Kangemi. Tulipokuwa kwa hiyo plot tukishoot hiyo daktari, Zawadi alikuwa so interested kutujoin. Alikuwa anatuambia, naweza pia mimi nionekana kwa TV, naweza onekana. So ikawa hatukuwa tumemwandikia script yake. So baada ya hapo, huyo jamaa huwa anatueditia anaitwa Mike. So yeye ni kama ango yake. Kwa hiyo kuna script nyingine tushaandika ni movie, ikawa pia tunahitaji mtoto pia. Tulikuwa tuchukue Zawadi juu ako interested pia, tumwanze na yeye saa hizi ndio akue, yani azoee.
Wow.
Naam.
Yeah.
Na wakati mnapo act unaona ni msichana ako talented ama?
Mama boy.
Yeah, I think that the girl is really talented, akona talent, like she's committed, even though yeye ako young, but still akona ile passion na interest, like she's aiming higher. Na I think akiendelea kugrow hivyo, she'll actually become the best. Yeah.
Wow.
Yeah.
Na naona umesema pia nyinyi hapa mko na ni wanafunzi wengi wenyu.
Yeah.
Huwa mnapataga aje time yenyu ya kuja pamoja? Unajua kila mtu ako na shughuli zake. Unaweza pata leo Obi wewe ndo unaenda shughuli zako na unahitajika. Huwa mna balance aje ama mnapatana aje?
Yeah, okay, so hapo kupatana tuliweza kulikuwa na kikao. We had a meeting and then we discussed that every Monday itakuwa siku ya kumeet and then every Thursday siku ya kuact. So huwa tunakutana on Monday kuanzia saa 4 Hadi saa 9.
Mhm.
Hiyo ni siku ya kukutana. Hiyo ndio tuka meeting, kila mtu akaona Monday is a favorable day kwake kupatikana na Thursday.
Kwa hivyo kila mtu ameridhika.
Naam.
Yeah.
Na huwa mnafanyia wapi rehearsal zenyu? Juu acting lazima kuwe na marehearsal. Yote leo vile mlikuja hapa niliona mlichapa chapa marehearsal.
Yeah.
Huko mnakuwa na mnafanyia wapi marehearsal? Mko na place?
Yeah, we actually have a place.
Mhm.
Tuko na sisi tumepatiwa ofisi huko Kibra na KYC, but yenye huwa tunarehearsia ni kuna shule inaitwa Kangemi hapo hivi Excel High School.
Mhm. Mhm.
Kama mnaijua hapo hivi Excel, tunaenda kupigia hapo hivi rehearse.
Mhm.
Kila Monday unaweza ukatupata hapo from 10 to 3. Yeah.
Hii shule inaitwa Excel.
Yeah, Excel.
Na nimesikia umetaja mahali Kibra.
Yeah.
Kwani hii kikosi inatoka kule namba 8?
Okay, hapo kwa Kibra kuna another organization inaitwa Kenya Youth for Christ.
Mhm. Mhm.
Mimi na work nao. Ofisi yao iko hapa Westland.
Mhm.
Kwa hivyo walinipatia hiyo ofisi. Actually kuna ofisi yao iko Kibera, ingine iko Kawangware, ingine Westland.
Mhm. Mhm.
So nikapewa one of the office hapo ni Kawangware Satellite, yeah, Kawangware Satellite.
Ni Kawangware. Wow.
Yeah, hiyo pia tumepewa hiyo space for free without paying.
Mhm.
Yeah.
Inamaanisha sawa watu wote wa Crazy Comedy wanatoka Kawangware?
Hapana.
Mhm.
Actually, we are from different places here. Kuna wenye wametoka Uthiru, kuna wenye wametoka Kangemi, kuna wenye wametoka Ungwaro, kuna wenye, as in it's just different, like different massive places, yeah.
Mhm. Ni diverse. Mhm.
Yeah.
Na kila mtu anaweza kuja na story, mtu wa Kibera akuje story ya Kibera, mtu wa Kangemi.
Si ndio? Eh.
Hivyo hivyo.
Wow. Na hii safari umesema imekuwa miezi 2 katika hii industry. Umepatana na challenge maybe? Ama mambo imekuwa tu nywe kabisa?
Yeah, challenges are always there.
Mhm. Mhm.
Unajua kila kitu kizuri ama kibaya lazima kuwe na challenge.
Mhm.
Na challenge ambayo tumekuwa tunapitia kwa sasa hivi, sijaona challenge nyingi zaidi, lakini kwa sasa ile ambayo nimeona ikitokea kidogo, maybe siku ya kushoot.
Mhm. Ehe.
Unakuta on Thursday mmeshakutana na team, alafu mkienda kushoot unakuta huyo mtu maybe amepigiwa simu afaa aende kazi, so unakuta hiyo part yake hatakuwa.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio challenge ya kwanza tumeipata.
Mhm.
Challenge ya pili, bado tunahitaji watu juu tuko na movie ya kuandika.
Mhm.
Kwa hivyo kuna watu wengi wanataka kutujoin.
Mhm.
So wakiwa wanataka kutujoin, tunawatumia rules za group.
Mhm.
Tunatumia rules, mtu akiona anakataa, anasema anaona kama hizo rules ni ngumu yeye kufuata.
Yeah.
Mhm.
So hiyo pia ni another challenge ambayo tuko nayo, bado tunataka watu serious.
Mhm. Nataka watu serious na sasa watu wenye mnataka ni wenye wavumilie.
Yeah.
Eh.
Wow, kujua kama unaona mtu hapa anaitwa Helen Murimi anaweza kama anaweza wajoin.
Okay.
Eh?
Yeah.
Anaweza tujoin.
Anaweza katujoin juu bado tuko hadi na auditions. Ukitaka kutujoin unatutafuta, tunakufanyia audition civil.
Kwa hivyo sio mtu tu anakuja hata kama alipwi anaingia tu.
Ah. Eh, unajua hujakuja tu hivi na uingie, lazima kwanza tukujue.
Mhm.
Na upate rules, once unakubaliana na rules zetu, utakaribia sana.
Mhm. Wow.
Si hata hatutaki vitu vingine, tunakupea tu rules peke yake.
Yeah.
Ukiona hii rules itakufavor, karibu sana.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Na Crazy Comedy mara mingi huwa mna act kuhusiana na nini na motive yenu ya kuact inakuwa nini? Mnapeana ujumbe gani?
Okay, ninapoanza kujibu hiyo swali nitasema hivi.
Mhm.
Crazy Mikosi kwanza, hiyo team, kitu ya kwanza tuna expose talent ya watu.
Mhm.
Like kama Moses director, yeye ako interested with the film videography.
Mhm.
So yeye anaposhoot hivi, yeye amejitolea kila wakati, hata tumlipi. So yeye amejitolea ndio ako na hiyo skill, so tuna expose.
Mhm.
Haya, pia kuna Mike ambayo huwa ana edit, pia utamuona baadaye ataingia baadaye.
Mhm.
Yeye pia amejitolea kuedit, hataki kulipwa.
Mhm.
So kwa Crazy Mikosi tuna offer nini, tuna offer, let me say like sponsorship, yani hiyo yani sponsorship kimpango.
Platform. Mhm. Mhm.
You come with what you have,
Mhm.
Yeah.
then you produce.
Mhm.
Kwa poa, mtu mwenye ataona yuko nje anaweza kusupport.
Mhm.
So
Ama unasema you explore your talent.
Yeah.
you explore your talent.
Mhm.
Yeah, so ingine acha Mama Boy aongezee.
Okay, so for me, I think I will say that venye tu amesema, it's like, most of us huwa tunaenda kusoma but hatuna zile places za ku exercise hizo talent zetu.
Mhm.
So because you can't just learn, you need maybe uko na talent maybe kwa sababu unajua place tumetoka, like they are marginalized community. Unajua place kama Kangemi hivi, Kibra, yes, kuna hidden talents.
Mhm.
So what I can say is that it's like we're giving you a place to expose your talent.
Mhm.
Let me say, like for Mike, for example, he's still a student, but he's passionate about like editing.
Mhm. Mhm.
But hana ile place ya ku edit.
Mhm.
So akikaa hivi venye alikaa hivi kwa Crazy Mikosi, ako na ile chance ya kufanya nini, ya editing.
Mhm.
Unaona? Msee kama nini Mose, he's passionate or he has interest in In like shooting videos or directing, but ana ile place ya ku direct.
Mhm.
But venye amekuja hivi juu yeye anataka kufanya hiyo kitu, nampea ile opportunity ya do it, you can do it, unaona?
Wow, pia anapata experience hapo.
So it's like, yeah, so it's like you're getting experience of what you want to become or of what you want to do in the future.
Wow.
And you never know maybe what can come out of it. Yeah.
Wow. Hizo zenye mmeniambia ni zenye zinawa benefit nyinyi wenyewe ndani kwa ndani.
Yeah.
Yeah.
Sasa kuna huku nje consumer, wale watu ambao wanaona. Mtu akiona comedy yenyu anafaidika aje? Apart from maybe kucheka, inamsaidia aje kimaisha?
Yeah.
Okay, so kama Crazy Mikosi kuna expectation na one of our expectation na taka ku show out the challenges that are facing in the plot, ama juu sahii tuna run na episode za plot ya daktari, ya shule na kuna short comedy, ile vitu za vituko vituko tu sasa.
Mhm. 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 Mhm.
So huku nje watu kitu wana learn, sisi tunakuja na hiyo challenge ambayo ina face watu wa plot, tunaikuja tunaiweka, watu wanaona, and at the same time tunakuja na solution.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ukiona Crazy Tena ndo utacheka sana juu ukiona episode 1 mpaka sasa hivi tumefika 5, 1 2 mpaka 5 utacheka na iko na lot of teaching kabisa.
Utafurahia. Mhm. Wow.
Ile vitu za plot zenyewe.
Mhm.
Yeah.
Ukisema hapo vitu za ploti, inahitaji ploti, inahitaji manyumba.
Yeah.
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 Inakuwaje? Huko umeongea na maybe landlord ama majirani wanaweza sema hawa watoto wanafanya nini, hao vijana wanafanya nini huko?
Okay, what I can say, we are having a favor from God.
Mhm. Mhm.
Unajua Mungu huwa haachi watu wake.
Mhm.
Nilipoanzisha hii kitu, mimi nilikuwa na imani.
Mhm.
Na tulipoanza hiyo ya Crazy Tenant ya plot, Mungu alishuka tu kwa one landlord.
Mhm. Mhm.
Na hiyo plot kuna nyumba mbili ziko free, hazina watu ndani.
Mhm.
Na hapo pia kuna, nitasema kuna mama mwingine pia anaishi hapo, tunajuana pia, mamangu pia anaishi hapo kwa plot pia.
Mhm.
So nilipoongea na mamangu nikamwambia nimeshaanza hivi, nikamwambia nitakuwa natumia hii place kwa kuact ya tenant.
Mhm.
Then the following day nikaenda nikaongea na landlord, nikamwambia sisi tumeanza yenyewe, naomba tu place yako tuko tunaactia.
Mhm. Mhm.
So landlord alikuwa so interested, akasema kama umeanza pia ni hiyo ni poa, na akatukubali.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. Na unajua sasa tuko generation ya YouTube, naona hata nyinyi mko kwenye YouTube.
Yeah.
Sasa mko na more than 200 subscriber na ni miezi 2.
Yeah.
Naona mnafanya kazi kabisa. Mnapiga zoezi. Juu hata mimi niko na yangu lakini ilikatalia 15 subscriber. Nyinyi mko na mwezi 2
Tuongeza.
Yeah.
lakini mmesonga kusonga.
Yeah.
Wow. So mnafanya nini different ndo apart from other groups? Unajua kuna groups mingi za kuact, ziko mingi sana. Mnafanya nini ndo muweze kupata more subscriber within a short period?
Okay. Unajua kusubscribe, kama kitu ni kali, watu
Mhm.
Yeah.
watasubscribe.
Mhm.
So hii yetu nitasema ya watu subscribe, sisi tunajituma.
Mhm.
Unajua unaweza kuwa kitu kali tena bado mtu subscribe.
Yeah.
So ni kujituma tu.
Mhm.
Mimi huambia members wangu, you never know nani anakuwatch. So if you are playing your part, do it your best. And then ukienda huko nje, share the link, ambia wase waone, waone, waone hivyo.
Mhm.
So tukienda nje, tukienda kama church, naambia wase wa church tuko hivi, muhimu ni support.
Yeah.
Nikienda kwa barabara, yule jamaa anapita kwa barabara unamwambia.
Mhm.
Although there are also challenge on the road, ukiambia mtu unatusiwa, lakini yote unavumilia.
Yeah.
Navumilia.
Yeah.
Najua mtaenda mbali, mtafikisha more than 1,000.
Yeah.
Juu wenyewe group yenu ni kali sana.
Thank you.
Kwanza nataka kwanza tuende hapo nje ya studio kidogo, tuonyeshe skit moja, mbili, tatu, alafu tena tutakuwa tukirejea.
Yeah.
But before that, wacha nisome watu kadha wa kadha ambao wanaendelea kusemezana nasi katika mtandao wetu wa Facebook at Star Africa TV ama at Brian Arani 254.
Sawa.
Kuna mtu anaitwa Grace Ongechi kutoka upande wa Kahawa West anasema show iko bomba zaidi, anagojea na Crazy Comedy wa perform. Mwingine anaitwa Faima Hassan anasema all the way from Eastleigh, anasema show iko bomba zaidi, wasalimie. Mwingine anaitwa Susan Otieno kutoka upande wa Kisumu anasema show iko sana. Muthoni Munuhe anasema show iko bomba zaidi. Steven Sheri na kuona kwa sana. Mwingine anaitwa Kerry Nancy na kuona pia kwa sana. Hao ni baadhi ya watu ambao wanaendelea kusemezana nasi. Endelea kututumia tu ujumbe wako mfupi kwenye Facebook at Star Africa TV ama nambari ya simu ambayo unaiona hapa chini. Wacha tuende katika break fupi, alafu tutakuwa tukirejea tena kwa mpigo zaidi.
Ni nini tena midomo?
Leave them. Yeah, just like that.
Hey.
Na wewe uko na mkebe ama uko na
Just leave them.
Hey.
mdomo?
Leave them.
Eli mimi nyi mmekaa hapa kufanya nini? Mnangoja wakuingia?
Wewe hata mdomo.
Hey, babe, ngojea kwanza.
Just leave them.
Hey, hamna kazi ya kufanya ni kuketi tu kudaku kila siku.
Let's go. Ni ya wivu. Eh?
Ah, afadhali sisi unataka
Eh, udaku kuliko we kuchezwa.
Eh.
Hakuna kuchezwa na chezwa, napendwa.
Eh?
Hey.
Kwani mnadanganywa hivyo? Badala mangukia kumbe mangukiwa.
Na hujui.
Yai. Sasa huku ni wapi?
Wewe hujaona bado. Hujaona eh? Mwanaume huyu na wanawake kamfanyia nini?
Yai, na sana sana na msichana venye si wanafunzi na kwambia leo ametuletea trailer.
Lazima tuambie landlord.
Ndio hiyo sasa.
Kwanza mimi ndio napeleka report. Unajua landlord nimemweka kwa fani.
Hapo sawa. Ah, wewe tafuta wako. Mbona unasikia wivu? Ah.
Hapana, landlord ndio wangu. Hii sio wivu.
Hajaoa.
Huyu mtu ana tabia mbaya. Aleta wasichana wa shule, sasa ameleta bibi ya wenyewe. Afanya nini?
Gai.
Na pia tuna wanaume wapi?
Baada wewe kusukwa. Na nani sasa huku? Ah, sio wanafunzi.
Mimi nataka kusukwa na landlord, eh, unasikia? Sasa kia watu hawana pesa mimi.
Mimi naona nitaweka na landlord.
Wewe wacha ujinga wewe.
Ah?
Angalia uame huku juzi waza kusema landlord, landlord nini?
Hey.
Angalia mshenzi.
Hebu niangalie na ujiangalie.
Mimi nakuangalia nini wewe?
Mimi sinaweza. Unaweza. Chukua.
Naweza.
Naweza.
Hey, maisha ni magumu haya. Kuishi peke yako ni kugumu. Nyumba yangu haina kitu, sina chakula kwa nyumba, sina hata nini, sijui nitaanzia wapi. Landlord nilipea pesa zote, Zawadi alienda kwa anti yake, sijui yuko wapi saizi. Sijui nifanye nini. Labda hapa nina maji, labda nikachemshe maji nikakunywe. Ingawaje hakuna sukari, hakuna majani, hakuna maziwa. Maisha ndivyo yananipeleka. Kukosa pesa ni kama kukosa maisha. Leo lazima niibe vitu. Kwa plot lazima viatu, manguo za watu ziende. Kuna biashara nitaanza kufanya. Sijui kama watu wametoka kwa hii plot. Sijui kama wameenda kazi. Sijui, wacha labda niangalie.
Movie Mtangazo kila siku saa 4:30 usiku ndani ya Star Africa TV. Uburudike na sinema unazozipenda, kiletewa na Jackie Chan,
Hello?
Agent Lin, you are the best I have to transfer Dr. James to a secure military base.
We can't let them get this.
Zhao Wing Zhao, Hiroyuki Tagawa, Jean-Claude Van Damme,
It's like a drug, isn't it? To bring a man down.
Jason Statham,
In the New York City underworld, there are gangsters, killers, and corrupt cops. But today, the most wanted person in the city is a 12-year-old girl.
Steven Seagal, Jet Li. Ni kila siku saa 4:30 jioni. Marudio ni kila siku saa 7 mchana ndani ya Star Africa TV. Uburudike, ufurahie, tazame sinema unazozipenda.
Tena ndani ya Star Africa TV ambayo kila siku nasema ni burudani tosha. Natumaini umeona hiyo skit ambayo wana Crazy Mikosi Comedy wameact. Naona ni kali sana. Nipe tu maoni ya kwako pale kwenye Facebook page ya kwetu ambayo ni Star Africa TV. Naona watu wengi sana wamefurahia sana. Mtu anaitwa Northi Norris kutoka upande wa Nakuru amesema show imeweza zaidi, wapongeze, watie moyo kabisa. Jack Pasi kutoka pande za Pipeline anasema show iko bomba zaidi. Judith Kelly anasema Crazy Mikosi ni kali tena zaidi. Karibuni tena. Kwanza tujitambulishe, tuanzie upande lingine.
Okay, kwa majina mimi naitwa Stanley Bulemi. Mimi ni student na pia mimi ni member wa Crazy Mikosi Comedy. Kwa Crazy Comedy mimi ni organizer, pia mimi na act kama Kwamboka.
Oh, Kwamboka.
Yeah, thank you.
Kwamboka si ni msichana?
Sasa hizo ndio character zangu.
Hebu tufanyie Kwamboka moja tusikie.
Sasa Kwamboka ni yule jamaa ambaye anapenda wasichana. So ina relate tu na hiyo. Kwa hiyo ukiona Crazy Tenants, mimi na act kama mtu anapenda wasichana. Yeah.
Na in real life?
In real life, chini ya maji.
Chini ya maji.
Yeah.
Tukikuja pande yako.
Okay, mimi naitwa Mike Baraza, real name. But jina yangu ya pale kwa comedy naitwa Parasa with P. Then jina pia juu mimi ni editor pia, ni editor na actor. Sasa kwa jina editor ya usanii sana naitwa Mike Spice.
Mike Spice.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio unaedit hizo video za
Napenda sana, napenda.
Unacheza pale kwenye Adobe Premiere.
Yeah.
Wow. Ulijipataje ndani ya Crazy Comedy, Mikosi Comedy?
Okay, first of all, venye kwanza sisi watatu ndio tulianzisha. Alafu mimi kitu ya kwanza last year nilikuwa pale kwa Kenya Learning Big Picture Kenya. Big Picture Learning Kenya. So mimi nilikuwa pale as a student. Tulikuwa tumeenda internship. Niko na my brother Collins Obila alikuwa pale walikuwa na entertain people. So mimi kuona hivyo nikasema, this brother na mimi natamani kwenda kwa kuact. So nikamuuliza, naweza pata platform pale tunaweza unda group. So this year venye corona ilianza, venye tulitoka shule, nikamuuliza, brother, tunaweza kutana pale fulani tuanzie kitu fulani. Akasema kama uko interested kuja. Ndio mimi nikajipata kwa Crazy Mikosi Comedy tukaanzisha hivyo.
Wow.
Yeah.
Na ulijipataje ndani ya Crazy?
Okay, mi nilianza by the hiyo passion ya kuedit ndio ilifanya nikajipata ndani ya Crazy Mikosi Comedy. Juu nilikuwa naunda short clip ya 30 second na share kwa group wenye huyo ametaja inajiita, ilikuwa WhatsApp group. Then mimi sikuwa najua na huyu, nikishare naona amecomment, iko safi, iko poa. So mi juu nilikuwa najua kuedit, najishutia mimi mwenyewe hivi na kasimu na rusha huko. So siku moja nikauliza na what if nikianza kuzi upload YouTube, but nikaona itakuwa ngumu, sijui siwezi jishoot tena ni hivyo, ilikuwa ngumu sana. Nikauliza kwa hiyo group, nani anaweza taka tufanye nini online comedy tunafanya then tuna upload on YouTube. Huyu alikuwa kwa hiyo group juu pia yeye alikuwa msanii anapenda kutumatuma memes huko vitu za kuchekesha. Akasema ni yeye. Sasa mimi nikaona tu ni jokes zake zile. Akasema yeye anaweza. Sasa mimi nikanyamazia hiyo story, kumbe alichukua namba yangu. Ikafika wakati tulikuwa kwa lockdown. Sasa venye hiyo lockdown imeisha, sasa watu wanaanza kusafiri. Nikaona amenipigia simu akasema kesho tunaweza patana. Nikamwambia mimi niko kila siku. So kumbe alikuwa ameshaongea na kiongozi wetu mwenye anaitwa Collins Obila, washapanga. Then wakanitafuta. Siku ya kwanza tukapiga skit, tukaedit, tukaupload.
Wow.
Hiyo ndio nilijipata huko.
Wow. Tukirudi upande wako, umesema wewe ni kama coordinator huko.
Yeah.
Wajua kila kitu ni biashara, hata sasa mkifanya mnafanya labda for fun.
Yeah.
In future mnatarajiaje ndio iwaletee mapato?
Okay, first of all, si tunataka, cause tulianza wase watatu. So tunataka venye anapenda editing na kuna mwenye anatushoot. So in future kama tusha grow, tushapata pesa zetu, tunataka tuanzishe ya kwe part editing, like kila kitu tu grow kitu kama production yetu. So ya kwe part ya kuedit. Then sasa mimi narudi part ingine, then Collins Obila anarudi part ingine. So inakuwa ni kama tunavuruta from different sides tunazileta pamoja.
Wow.
Yeah.
Na in term of unajua siku hizi kutafuta maadvert nini, mnafanyaje ndio at least mjulikane mpate maadvert mbili tatu katika hizo show zenyu?
Okay, first of all, si kujulikana.
Haikuangi tu unaenda unasimama kwa mtu, ati nataka ufanye hivi ufanye hivi.
Mhm.
So unaenda unauliza mtu, una humble cause yeye ndio ako na power. So una humble chini yake unamuuliza, mimi nafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani.
Mhm. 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 Aha.
So unaweza enda pale fulani, uniangalie kama YouTube, unamwambia niko YouTube, unaweza angalia hivi na unaweza nisaidia kwa kusubscribe.
Mhm.
Na pia kama uko na any kama ka form pale, unaweza niita, naweza fanya kitu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. Kwa hivyo umekuwa kwa Crazy Comedy miezi 2 tangu ianze hadi sasa penye iko.
Yeah. Naam.
Unaona progress iko aje, inaendelea ama unaona mmekwama mahali? Sijui atujibu.
Okay, mi venye naona tunaendelea poa kabisa juu tulianza hii kitu hata ilikuwa tu ile tumeanza hivi, but sikuwa najua kaa itafika mahali ifike mahali kaa hapa tukuje kugrow, tukuwe na watu wengi wakuje kutujoin, watu wenye wana watch pia wapende, juu huwa wana comment pale wanapenda, wanasema endeleeni sana kwa hizo comment.
Mhm. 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 Mhm.
So mi naona tunaendelea poa sana juu within 2 months tuko karibu kuhit 300 subscriber.
Mhm. Mhm.
Na hiyo naona ni poa juu kuna mwingine anaweza kuwa na tuseme the subscriber 30 within 2 years ndo afikishe hiyo 30.
Mhm. Mhm. Afikishwe 30.
So naona tunaendelea tu poa.
Wow.
Yeah.
Mnajiona wapi miaka 2 3 ijayo kama Crazy Comedy?
First of all, mi once nishamaliza tu hivi shule.
Mhm.
As long as I'm still a student right now.
Mhm. Mhm. Unasomea wapi?
Nasoma Excel School Nairobi, Kangemi.
Unasomea?
Mi ni student, niko high school.
Oh, high school.
Yeah.
Bado okay.
Yeah.
Mhm.
So first of all, 3 years to come, mi naona kama tutakuwa tushaanza, tushaunda production yetu.
Mhm.
Venye nimekuambia kila mtu ashakuwa na part yake.
Mhm.
Na hapo hivyo naona kama tutakuwa tushachukua different, tuko na talents hapa chini, kuna watoto wako hapa chini wako na talents.
Mhm. Mhm.
Naona kama tutakuwa tushawa grow, tushafika level ya kusimama mbele ya watu na wakiact.
Wow.
Yeah.
Na unajiona wapi? Kwanza unasomea wapi?
Mimi nasomea Divine Mercy iko pale Uthiru, Divine Mercy High School, niko form 3.
Na ulijuaje kuedit?
Edit ya, yani mi kitu yenye unapenda ya edit is, by that sijaendea kusomea.
Mhm. Mhm.
Ni ile venye nilikuwa na nikipata hiyo app najaribu naona hebu nifanye hivi.
Mhm.
Na tena mahali nilitoa idea kubwa, tuseme mimi nikikaa chini hivi niwatch movie, siwatchingi tu movie kujibamba.
Mhm. Mhm.
Nawatch venye hiyo movie imeeditiwa, ka hizi movie za Nigeria.
Mhm.
Huwa na watch ama hizi short comedy.
Mhm.
Naona venye hii movie imeeditiwa alafu nasema what if next tukishoot video yetu, what if nikifanya venye hii imefanyiwa.
Mhm.
Juu ule mwenye ameedit ile ule ni professional.
Mhm.
So mimi na nikiona hivi hapa imefika mahali akacheza hivi akacheza hivi, pia mimi nasema yetu nataka niende nicheze hivyo.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow. Kwa hivyo nyinyi ni wengi wenyu mjamaliza hata seme secondary na mna balance aje masomo na nini juu sahii shule zimefunguliwa?
Yeah. So maybe hapo ni hapo masomo na comedy juu hii acting pia walimu shule wanajua, wanafunzi wanajua.
Mhm.
So sa venye sahii shule zimefungulia, tunaweza tumeongea tukaona tunaweza acting, tuna rehearsal Saturday then tuna shoot on Sunday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu Saturday tutakuwa shule maybe mpaka saa 10.
Mhm.
Hiyo kutoka hiyo saa 10 mpaka 6 tunakutana tuna rehearsal haraka, then tuna shoot on Sunday hivyo.
Mhm.
Yeah.
Wow. Na nyinyi kama wana Crazy Mikosi Comedy huwa mnaangalia nani? Yaani nani ndio your role model?
First of all, me personally, I look myself.
Mhm.
So naona kama kwa mfano, kama watu wengine wanaweza fanya kitu fulani, kwani mimi ni nani sifanye hivyo?
Mhm. Mhm.
So mimi siwezi nikasema ni mtu fulani.
Hauna role model mwenye unamwangalia unasema, hey, one day I want to be like that person.
As first, kwanza mi mwenye napenda tu naonanga tu kama DJ Shiti ni mtu wangu kabisa.
Mhm. Mhm.
Cause mi nikianza tu kwanza naanza tu pale kitambo akijiita Magazine.
Magazine.
Nilianza zile comedies zake kwanza kitambo.
Mhm.
So mi naona tu kwanza kwa mfano nikisha grow hivyo, DJ Shiti lazima nimkute.
Mhm. Mhm.
Penye yako kama ananiwatch, big up tu sana DJ Shiti.
Eh? Na awatafute pia.
Yeah.
Aha, na wewe unamwangalia nani?
Mi kuna huyu kijana anaitwa Crazy Kennar.
Aha.
Huyo nampenda sana. Tales of the Crazy Kennar.
Mhm.
Huyo nampenda sana. Hizo comedy zake huwa nafuatilia kaa zote.
Mhm.
Yeah.
Pale kwenye YouTube. Na YouTube imewasaidia?
For now bado tujafikisha ile kiwango yenye wanahitaji ndo uanze maybe kulipwa hivyo.
Mhm. Mhm.
Tujafikisha hiyo kiwango, but tuko na imani tutafikisha maybe hata by December.
Mhm. Mhm. Wow.
Najua hii Crazy Comedy iko na watu wengi sana, iko na members wengi sana. Sijui utataja tu baadhi ya wao wenye hawajafika hapa leo, wasiseme mlikuja na wako wasalimia.
First of all, mimi naanza kwanza na jamaa wangu pale Crazy Mikosi Comedy, yeye anakuanga kama brother yangu. Tukiact, yeye anaitwa kama Awesome Otola Felix. Ndio yeye sasa, big up sana bro. Alafu kuna mwingine anajiita Emperor, ako pale. Mwingine anajiita Liz, big up tu sana. Mwingine anajiita Lilian, big up. Maybe anaweza malizia.
Okay, kama vile tu amesema kuna hao pia Empire Comedy pia tunampenda sana. Pia ye pia ni msee wetu, tunambig up sana. Ya nani hao pia kuna Chelsea, but kwa kwake anaitwa Lilian. Na pia kuna jamaa wangu best yangu sana menye huwa ananini, yani huwa tu ananibamba sana, huwa ananimotu nini. Nikifanya kitu ana comment ananiambia hapa fanya hivi, fanya hivi, anaitwa Jason Cracks. Najua unanitazama, big up sana.
Wow. Naona muda umesonga sana. Sasa watu wakitaka Crazy Comedy wanawapata wapi kwenye YouTube?
First of all, kuna Instagram, follow tu. Tupate pale @CrazyMikosiComedy. Ukienda pale YouTube kuna Crazy Mikosi Comedy. Pale hivyo subscribe to the channel, press the notification bell. Ukienda pale Facebook kuna page na kuna group. To follow pale, comment and YouTube subscribe to the channel.
Wow, kwa hivyo kitu muhimu sana watazamaji wa subscribe.
Yeah, na ningependa kuambia pia ukisearch hiyo kama YouTube, ukisearch Crazy Mikosi Comedy, make sure umeandika jina yote full then ufinye search.
Yeah.
Juu huwa ina confuse inakuletea Crazy Mike's. So usichanganyikiwe na Crazy Mike's Comedy.
Atafute hiyo na subscribe.
Yeah.
At least hiyo ndio atakuwa amewapea support.
Naam.
And apart from that, maybe kuna mtu pale nje angependa kuconnect na nyinyi moja kwa moja, labda mko na namba yenu ya simu ama namba ya mkubwa wenyu tupe.
First of all, kwa ukiingia pale YouTube lazima atapata namba iko pale.
Oh, namba iko pale hivyo.
Facebook page pia, kwanza Facebook page inakuanga tu kila saa on, ukituma huko text utatupata tu kila saa inakuanga on.
Namba iko.
Wow.
Yeah.
Nasema shukran sana kwa kuja, naona time yangu imesonga sana. Nashukuru sana. Najua mafans pale nje, kama umefurahishwa na komedi yao, nenda tu pale kwenye Facebook page ya kwao ama kwenye YouTube subscribe, alafu support this talent na waende mbali. Sitataka kumalizia show kabla sijasoma baadhi ya watu tu ambao wamesema nasi. Divina Moran, nimekuona unasema Kisii Massive Locked. Socksto Boy kutoka Pipeline, shukran sana. Yaya Bless anasema mtaa wa Donime represent. Lavenda Kodha anasema hiyo timu ni kubwa sana na inafanya kazi nzuri sana. Blessed Sami nakuona kwa sana. Hosea Wanjala, shukran sana. Valentine Gesare nasema asante sana, na wa mwisho kwa sasa ni Nyar Ogada nasema shukran sana. Leo hii katika Gumzo Pevu tumekuwa na wasanii wanajiita Crazy Mikosi Comedy, na wamewaomba tu nenda tu pale kwenye YouTube page yao, subscribe at least to promote our local content. Hadi siku ya kesho, panapo majaliwa.
Bobby. Hodi kwa Mama Boy.
Karibu, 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 ingieni. Hey, ni siku mingi. Hey, Zawadi.
Sana.
Hey, nimekumii. Sijui nini. Hey, Auntie Vicky, za kupotea.
Mi niko tu.
Hey, unaona hii plot? Kaa hapo, kaa hapo. Unaona hii plot yetu? Lakini nimewamiss, eh?
Si tunakuanga tu.
Siku mingi sana. Hapa tu ni shughuli shughuli kidogo, eh. Zawadi, baba anaendelea aje? Hapa tu poa. Ao. Na mama aliendanga wapi Zawadi?
Walianza tu kugombana, alafu baba akamletea manguo.
Ha, Wepukulu anakaa kufanya kitu kaa hiyo kweli?
Ha, ndio kwa maana.
Hai. Na vile anakuwa amejaza hiyo mwili yote.
Hiyo kifua haina kazi, hiyo kifua.
Hey.
Unaona? Hapo anajua kutumia hizo muscles zake, hata nani anaweza kampea na hizo vitu zake zinakaa hivyo.
Hey, Mama Boy.
Fanyeni aje, acha niwaletee maji mfanye mkunywa tu, niende nioge ndio tuende tutembee, si ndio?
Haina shida.
Acha niende nioge kwanza, si ndio?
Sawa.
Haya sawa. Sasa ngoja tu kidogo niende nioge, nakuja, si ndio?
Sawa.
Haya, mnaweza mkachukua maji hapo hivi mkunywe, poa?
Sawa.
Haya sawa.
Aje Brayo?
Fiti sana manzi.
Uko fiti?
Sana.
Eh, hata mimi niko fiti kabisa. Nimetokea majob, ni kazi yetu ya baridi wochi.
Aha.
Eh.
Mi niko hapa, niko garage, nikufanya tu ma action kwa hizi magari.
Eh. Eh. Umeunda kagari?
Manzi.
Eh, ni mnoma.
Na nini mbaya?
Next time utanibeba bana.
Ule ndio mwalimu wangu.
Ule ndio mode wako?
Nampenda sana.
Eh, ako fiti engineer. Anaitwa nani?
Anaitwa Oti.
Oti.
Oti mmoja.
Ai, hata mimi nataka niongee na Oti bana.
Unataka kuongea na Oti?
Eh.
Ongea na
Oti, sieje Oti.
Soja, mambo.
Eh, fiti sana.
Umeingia?
Nimeingia sasa.
Hata sisi tuko.
Ndio nataka niingie kwa nyumba sasa, nipike ka ugali.
Eh, eh.
Eh, nisikie poa bana.
Yeah.
Eh, naona umetrain Brayo fiti pale bana.
Nimetrain kwa Brayo bwana.
Eh.
Mimi hii kazi yangu na train vijana kabisa.
Hiyo ni kazi poa sana. Mimi nami nalinda bana.
Eh, ya hivyo. Eh, eh.
Kwenye nitaretire, nalinda hii plot yetu.
Hata mimi nataka ufanye hivyo.
Eh.
Yeah, ikuwe mzuri.
Si ndio?
Yeah.
Sasa mimi kama Brayo napenda huyu Oti wangu.
Eh. Eh.
Huyu ndio mode wangu sasa.
Huyu ndio profesa wako sasa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Eh, yeye ndio amekulea kwa hii kazi.
Sasa yeye ndio kusema.
Yeye ndio hapo ni poa kabisa.
Yeye ndio kusema.
Hata mimi mtoto wangu namleta kwako.
Eh. Leta haraka apate kozi.
Eh, hata niko na bro anaitwa Kwamboka, namleta hapa.
Eh. Sawa sawa.
Kazi yake ni madem tu, namleta hapa ang'ang'ane na wanaume wenzake.
Eh. Toa yeye huko ang'ang'ane kwa hii job.
Eh, wazi.
Toa yeye huko. Poa.
Fiti Oti.
Ah, poa.
Tutachekiana.
Karibu.
Haya.
Yeah.
Kwamboka. Kwamboka. Hatujafunga mlango. Huyu kijana shida yake nini? Kwamboka, mbona uipiti? Hmm? Shida yako nini kwa hii nyumba? Umeacha mlango wazi? Hmm? Unataka kuniovertake kwa hii nyumba, si ndio? Uko wapi? Kwamboka uko wapi? Mama. Huyu ni nani? Huyu kijana ameanza kuniletea shida. Hii ni nini? Umeleta gari nyingine tena, eh?
Yaani, be hapa si kwako tena.
Shida yako ni nini Kwamboka?
Unaokosha
Mlikuwa mnafanya nini?
Mimi mtu wa kuosha nguo aje?
Eh?
kufua nguo hii.
Wa kufua nguo aje?
Hizi nywele hizi ni za kufua nguo kweli?
Aje?
Eh?
Hebu niambie.
Wewe hii nyumba ni yangu wewe, sitaki mchezo kwa hii nyumba yangu.
He?
Na wewe ni nani wewe?
Kwani hapa si wewe, hebu acha kuniongelesha kwanza.
Eh? Wewe ni nani?
Wewe tuheshimiane sawa?
Hmm? Tuheshimiane nini?
He?
Hii nyumba ni yangu.
Hapa ni kwa be wangu tafadhali sawa?
Be wako.
Be achana na mimi kwanza.
Huyu ni be wako.
Unaniambia hapa ni kwako aje?
Ulioa kwa nyumba yangu. Ulioa kwa nyumba yangu.
Hapana.
Hmm?
Brother, ni kidogo tu.
Utaenda ushago. Mimi sitaki mchezo wako.
Aje?
Ni hapana brother.
Utaenda ushago. Hmm? Hapana, tokeni, tokeni, tokeni hapana.
Hapana, si umeniambia hapa ni kwako.
Pelekeni ujinga huko kwenu.
Ai, unanifukuza aje wewe pia wewe?
Pelekeni ujinga huko kwenu. Hmm? Pelekeni ujinga huko.
Unanifukuza aje? Eh, unanifukuza aje?
Pelekeni huko ujinga.
Hapa si kwako.
Hapa ni kwangu, mimi ndio mwenye nyumba.
Who told you that?
I'm the CEO of this house.
Who told you? From when?
Nalipanga rent.
Umenioa ama ni amenioa?
Hmm?
Mimi ni demu yake.
Wewe ndio yake kwanzia lini?
He, tangu kitambo.
Wewe si hoka.
Basi to hapa kutoka wapi?
Wewe toka toka nje, toka nje.
Ushaona kama mimi?
Wewe ni hoka wewe.
Ushaona kama mimi?
Twende nje, twende nje.
Hey!
Twende nje.
Yes.
This is my house. I'm the owner. Au kama mko uchi, pelekeni uganga huko nje.
No, ni kwa
Mnaniroga roga tu hapa ndani. Pelekeni huko ujinga. Chukua mali yako ndio hii.
Kabukuzwa.
Enda na mali yako. Hata usichoke nayo huko.
Sita.
Pelekeni ujinga huko.
Baba.
Msiingie hapa kwa hii nyumba yangu tena.
Warida, Warida. Hebu niambie mauza huyo.
Hmm? Nitawakatakata.
Niambie mauza huyo.